Ni miongo kadhaa imepita hadi hivi sasa, ulimwengu unashuhudia mabadiliko makubwa ya hali ya hewa, kuanzia kwa mkulima mpaka mfugaji na binadamu wengine wote wanaoishi katika sayari hii ya dunia. Dunia imebadili mfumo wake wa asilia kama vile hali ya upatikanaji wa mvua na joto limeongezeka katika uso wa dunia. Aidha, ongezeko la majanga asilia kama vile mafuriko na ukame wa muda mrefu. Sababu kuu za mabadiliko haya ni shughuli za binadamu zilizopelekea uharibifu wa mazingira asilia, haswa ukataji miti kwa wingi kwa shughuli kama vile kilimo, viwanda, shughuli za ujenzi wa miundombinu na makazi, pamoja na mahitaji ya nishati ya kuni na mkaa. Athari za mabadiliko haya zinaonekana dhahiri kwa binadamu, ambapo chembechembe zitokanazo na uchafuzi wa hewa zimesababisha vifo vya karibu watu 250,000 kote barani Ulaya mnamo mwaka wa 2021. Hayo ni kulingana na ripoti iliyotolewa tarehe 24 Novemba mwaka huu wa 2023 na Shirika la Mazingira la Umoja wa Ulaya EEA. Shirika la EEA liliwasilisha matokeo hayo katika kongamano la nne la kuhimiza hewa safi lililofanyika mjini Rotterdam nchini Uholanzi, na kusema vifo hivyo vingeliweza kuepukika ikiwa mataifa ya Ulaya yangeliheshimu viwango vilivyowekwa na Shirika la Afya Duniani WHO. Ingawa Ulaya imepiga hatua kubwa katika miaka iliyopita ili kupunguza viwango vya uchafuzi wa hewa, takwimu za hivi karibuni zinaonyesha kuwa athari za uchafuzi huo kwa afya bado ni mkubwa mno. Na kulingana na makadirio ya EEA, chembechembe hizo husababisha magonjwa ya moyo, kiharusi, kisukari, pumu na saratani ya mapafu. Rangu jina Efron Mkungirwa. Hii ni Efron Digital TV. Usiache kusubscribe ili kuendelea kujipatia mfululizo wa makala kuhusu masuala mbalimbali na mada tofauti tofauti. Kwa heri hadi tena wakati mwingine. Asante.